Tumpige makofi. Amen. Somo langu, niende moja kwa moja kwenye somo. Somo langu linaitwa Kazi Niliyopewa na Yehova. Kazi niliyopewa na Yehova. Kama unaandika, andika kazi niliyopewa na Yehova. Kikawaida kila mwanadamu aliyezaliwa hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu unayemuona amezaliwa ili aje kukamilisha mission fulani ya ufalme wa Mungu. Ana kusudi fulani la ufalme wa Mungu ambalo limewekwa ndani yake, limewekwa ndani ya moyo wake ama ndani ya roho yake. Kila mwanadamu. Kwa hiyo amezaliwa, kuzaliwa kwa bahati mbaya, amezaliwa akiwa na kusudi. Amezaliwa akiwa na mission fulani, akiwa na kazi fulani. Sasa hiyo kazi inaweza ikawa professional kwa maana ya taaluma atakayoifanya, kwa maana ya anaweza akawa ni mhandisi, yani engineering, anaweza akawa mhandisi wa ramani, ujenzi, mhandisi wa vitu mbalimbali kwa maana ya civil engineering na vitu vya namna hiyo. Ama anaweza akawa mwanasheria ambaye ndani yake ana kusudi la Mungu. Kwenye Biblia yuko mtu ambaye ni mwanasheria lakini alikuwa na kusudi la Mungu. Alikuwa anaitwa Kuza, alikuwa ni mwanasheria wa Herode, lakini ndani yake ana kusudi la Mungu. Yuko mtawala alikuwa ni mfalme. Leo hii tunaweza tukasema ni rais, mheshimiwa rais, lakini alikuwa na kusudi la Mungu. Wapo viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao ndani yao walikuwa na kusudi la Mungu. Yaani amekuwa kiongozi ili aje alikamilishe kusudi la Mungu kwenye taifa husika ama kwenye serikali ama kwenye jamii yote kwa ujumla wake. Maana yake kila wakati unapokuwepo eneo fulani, jua ni Mungu ameruhusu uwepo pale na lipo kusudi ambalo Mungu ametaka uwe pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye taaluma mbalimbali, lakini pia ukiangalia kwenye mambo ya siasa, wapo watu walikuwa wanasiasa lakini walikuwa watumishi wa Mungu, kwa maana walikuwa wanafanya kusudi la Mungu. Sio siasa kwa wakati huo huo, kwa wakati huo huo ni mchungaji, hapana, au wakati huo ni nabii, hapana. Alikuwa ni mwanasiasa kwa maana ya mtawala wa kiserikali, lakini ndani yake ana roho wa Mungu. Tofautisha kuwa mwanasiasa na kuwa kiongozi wa kiroho ama kiongozi wa kidini ama kiongozi wa mtumishi wa Mungu. Tofauti hapo. Nazozungumzia mimi ni kuwa na taaluma fulani lakini una roho wa Mungu ndani yako. Unakuwa ni mwanasiasa lakini kuna roho wa Mungu ambao kwenye kipengele hicho ama kwenye chama hicho ama kwenye serikali husika, Mungu anakuwa anakupanda kwa wakati fulani ili ukamilishe kusudi lake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikiongea kuwa mwanasiasa na kuwa mtumishi wa Mungu, watu kuna mawazo fulani wanawaza, kuna fikra fulani wanakuwa nazo kwamba inawezekanaje labda kuwa mwanasiasa, sana sana siasa zetu za Afrika ama Afrika Mashariki ama Tanzania, ambazo zinakuwa labda na uongo ndani yake, zinakuwa na mambo mbalimbali mengi ndani yake. Sasa inawezaje kusimama? Nazungumzia mwanasiasa mwenye roho wa Mungu. Sizungumzii mwanasiasa alafu ni mtumishi wa Mungu kwa muda ule ule. Simaanishi hicho. Kwa Biblia hakipo hicho. Utaona ni mtu tu alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mkuu wa wilaya wakina Mordekai, walikuwa ni mawaziri wakina Mordekai, wakina Danieli, walikuwa viongozi fulani, watawala fulani, lakini ndani yao wana roho wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Wakina Daudi, sio kwamba Daudi yeye ndo alikuwa nabii kwa maana alisimama kama nabii. Hapana. Alikuwa ni kiongozi wa kiserikali wa ufalme fulani wa Wayahudi kipindi hicho, wa Israeli, lakini ndani yake alikuwa na roho wa Mungu. Amen, amen. Ndio maana alipakwa mafuta na nabii. Maana yake nabii alikuwepo na mfalme alikuwepo. Sio kwamba mfalme huyo huyo na nabii huyo huyo. Hapana, ilikuwa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kuwa unamtumikia Mungu, lakini ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka cha kijamii, kwa maana hiyo ya siasa sasa, Cha kijamii kwa maana ya labda ni fundi umeme, cha kijamii kwa maana labda ni fundi ujenzi, cha kijamii kwa maana una taaluma fulani, una kitu fulani unakifanya, lakini ndani yako kuna kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ukielewe hapo. Lakini pia unaweza ukawa na kazi ambayo Mungu amekupa kwa maana ya mwimbaji, kwa maana ya mhubiri, kwa maana ya nabii, kwa maana ya mtume, kwa maana ya mchungaji, kwa maana ya mwalimu, kwa maana ya mwinjilisti. Ni kazi ambayo Mungu amekupa. Sasa Mungu anapomfungua mtu kumtoa kwenye kifungo fulani, kila aliyefunguliwa utaona Mungu anamuelekeza. Yesu Kristo anamwambia nenda kanitumikie. Kulikuwa na mtu ana mashetani mengi, amefungwa, lakini ndani yake alikuwa na huduma. Yule mtu wa Dekapoli, story hiyo wengi wameisoma kwenye vitabu vya Injili, kwamba alivyofunguliwa akaenda kuhubiri kwenye miji yote ile 10 ya Wagerasi, miji yote 10 akawa askofu wa kule. Maana yake alifungwa, lakini ndani yake alikuwa na kazi ya Mungu. Tatizo la watu leo, anafunguliwa kutoka katika nguvu za giza ambazo alishikiliwa asifanye biashara. Wanatakiwa ukifunguliwa kaanze kile ambacho shetani alikuwa amezuia. Ukijua kwamba Biblia inasema hivi, mwivi haji ili aibe, achinje na kuua, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Maana yake nini? Maana yake ukiona mahali kulikuwa na shetani, ukiona mahali kulikuwa na mapepo, ukiona mahali kulikuwa na nguvu za giza, kwa maana ya nguvu za giza, maana yake kuna kitu kimeibiwa ndani ya huyo mtu, ama kuna kitu kimeuliwa ndani ya huyo mtu. Maana yake pindi tu utakapofunguliwa, anza kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Kwa mfano, uliombewa, mhubiri ama mwana maombi aliyekuwa anakuombea akawa anaomba kwa habari ya biashara, kwamba mikono iliyoshikiliwa ya biashara, hatua zilizoshikiliwa za biashara, ukasikia miguu yako kupata ganzi, ukasikia vichomi, ukasikia miguu ilikuwa mizito imeachia, miguu ilikuwa inauma ikaachia, ukasikia kutetemeka, ama ukapata ishara yoyote, hata mapepo yakakuangusha ama ukapagawa mapepo, ama ishara yoyote ambayo unajua hakika hili neno ama haya maombi yalikuwa yananihusu mimi. Mwingine anaombewa mikono, anasikia mikono yake inatoa jasho. Anaombewa mikono, anasikia, anaona mikono inatetemeka. Baada ya hapo manake kaanze biashara, kwa sababu huyo mwana maombi alikuwa anamfungua mtu aliyefungwa asifanye biashara. Sasa usikae kuwaza kwamba mpaka nipate mtaji wa 500,000, mpaka nipate mtaji wa milioni 5. Huyo wa 500,000 alianzia na 5,000. Maana yake anza na biashara ile ndogo ili ikupe hatua nyingine. Kwa maana kama umefunguliwa na mikono imebarikiwa, maana yake Mungu anasema nitabariki kapu lako la kukandia na chochote utakachotia mikono yako kitabarikiwa. Maana yake Mungu anataka uanze ndio abariki, sio anataka akubariki ndio uanze. Kanuni ya Mungu haiko hivyo. Kanuni ya Mungu ipo wewe uanze alafu yeye afuate. Sasa watu wengi wanamsubiri Mungu aanze. Mungu aanze, Mungu anataka wewe uanze. Maana yake hatua ya kwanza ni ya kwako, hatua ya pili ni ya Mungu. Maana yake anza na kile kidogo ulicho nacho, anza na ule mtaji mdogo ulionao, alafu muite Mungu kwenye ule mtaji, muite Mungu kwenye ile biashara, muite Mungu kwenye kile ulichokianza, mwambie Mungu umesema utabariki kazi ya mikono yangu na chochote nitakachotia mikono yangu utakibariki. Unamwambia Mungu ulisema utanibariki nitokapo. Nimetoka kwenda kutembeza biashara, nimetoka kwenda kutafuta kazi, nimetoka na vyeti vyangu kwenda kutafuta kazi. Kwa hiyo Mungu akubariki utokapo, ili unapokwenda akufungulie milango, ili unapokwenda afungue njia, akukutanishe na mtu aliyekuwa anamtafuta mwenye taaluma kama yako, akutanishe na mtu ambaye ofisini kwao wanamhitaji mtu mwenye ujuzi kama wako, akukutanishe na mtu akushike mkono akupeleke mahali sahihi.
Amen.
Sasa wewe unaombewa, unasema nimeombewa vyeti vyangu, nimeombewa CV yangu, unatulia nyumbani. Sio vile. Mungu hayuko vile. Mungu amesema atakubariki utokapo. Maana yake anahitaji utoke. Sema Mungu anahitaji nitoke.
Mungu anahitaji nitoke.
Maana yake vyeti vinapoombewa, taaluma inapoombewa, kwamba wewe una kipawa gani, wewe una karama gani, una kipaji gani, una kitu gani Mungu ameweka ndani yako. Yamkini kupitia sauti hiyo ndio kula yako ipo pale. Yamkini kupitia kutoka kwako ndio mafanikio yako yapo pale. Maana yake chukua hatua ufanye jambo.
Ili Mungu abariki. Sasa wengi wanaombewa sana sana walokole, sana sana wa Pentekoste, wanaombewa alafu wanatulia. Anaombewa upako, eti niombee upako, niwe na upako, niwe na nguvu za Mungu. Alafu ili iweje? Upikie ugali. Huo upako unataka ukaangie nini? Miogo, matobolo. Mungu anapotaka kuachilia mahali nguvu zake, anaangalia nguvu hii itakuwa na manufaa gani na mimi. Sio kwamba aachilie tu nguvu, haipo hiyo. Haipo. Mungu anaangalia nifungue kipawa chake ili iweje. Ndio maana ataangalia. Kwa Yesu alikuwa anatoa mfano, kuna watu walipewa talanta na mwajiri wao. Kuna mmoja talanta yake aliiweka. Kilichotokea ni nini? Baadaye Mungu anakuja kutaka faida kwenye ile talanta aliyokupa. Maana yake kwenye kile kipawa alichokupa, kwenye ile huduma aliyokupa, kwenye kile kipaji alichokupa, Mungu anataka apate faida. Sasa wewe unapewa, unatulia. Maana yake hata kile kidogo ulichonacho Mungu atakunyang'anya. Unashangaa nacho mwingine. Unaweza kuona imekueje. Zamani nilikuwa mwalimu mzuri wa neno la Mungu, imekueje? Zamani nilikuwa muombaji mzuri, imekueje? Zamani nilikuwa mwinjilisti mzuri, imekueje? Zamani nilikuwa nikiomba naona, imekueje? Zamani nilikuwa nikiimba watu wanabubujika, wanajazwa nguvu, imekueje? Zamani nilikuwa nikianza biashara, imekueje? Maana yake kile kidogo ulicho nacho wewe ulikiweka. Unaambiwa hata kile kidogo ulicho nacho utanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anapokupa kazi, anapoweka kusudi ndani yako, anataka umtumikie nacho ili baadaye aje aulize faida. Kwamba nilikupa sauti ya kuhubiri, nilikupa sauti ya kuimba, nilikupa kinywa cha ushawishi kwenye biashara. Je, uliitumieje? Nilikuwa nasubiri nipate mtaji wa milioni 1. Lini nilikwambia nitaanza na milioni 1? Nilikuwa nakungoja wewe, nilikwambia nitakutana na wewe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi tunakosea pale, wengi tunashindwa pale. Ndio maana unakuta watu wengi wameombewa, wamefunguliwa, lakini hawapigi hatua. Maana yake hawana uthubutu. Sema uthubutu. Hawachukui hatua kwa sababu tu yamkini alikutana na nabii, nabii akamwambia naona hapa kuna mfanyabiashara wa kimataifa, kwa hiyo anasubiri awe mfanyabiashara wa kimataifa. Huyo wa kimataifa alianza na kimtaa. Nikwambie, mfanyabiashara wa kimataifa alianza kuwa mfanyabiashara wa mtaa. Pata historia ya Bakhresa, atakwambia kama alianza kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Alianza mfanyabiashara wa mtaa mpaka level aliyofikia, maana yake alianzia chini. Natoaga mfano mara nyingi hata shule ya St. Francis ilianza na nursery, leo hiyo ana A level. Maana yake angalia unaanzia wapi. Sasa wewe uliambiwa ni mfanyabiashara wa kimataifa, wewe uliambiwa ama uliona kwenye maono yako ama uliona kwenye ndoto umefungua duka kubwa la nguo, mtaji wa milioni 50. Kwa hiyo unawaza siku moja utakuwa umekaa sebleni kwako ukapiga chafya gunia la hela likaanguka. Haipo hiyo. Utapiga chafya mate yatatoka na makamasi, wala sio gunia la hela. Unawaza atatokea mzungu atakupa dola. Hayupo mzungu wa dola, atakuletea korona. Kuna vitu akili imelogwa, unawaza vingine. Maana yake hata lile duka, maana yake Mungu anakuonyesha nimeweka ndani yako, wewe ni mfanyabiashara wa nguo. Anza na hizo chache, anza na hizo ndogo, anza na mtaji mdogo, anza nao. Anza na nguo za kushika mkononi, tembeza. Fata watu. Kuna watu wanauza nguo kwenye begi, anatembea nazo kwenye begi. Anafika mahali anawaonyesha bidhaa zake. Anaanza vile vile. Kuna mtu mmoja nilionyeshwa pale stendi mpya ya Tabora. Yeye alikuwa ana biashara ya vitu vidogo vidogo, machinga wa mnaita. Wanaita anabeba bango. Lile limbao analolibeba ametundika bidhaa zake. Alikuwa anatembea na hizo bidhaa. Zile frames zinajengwa mbele za pale zile mpya. Na yeye akaamini atakuwa na frame moja wapo pale. Na leo hii ndio ana frame moja wapo pale. Ana duka kubwa, lakini alianza na bango. Anatembea analibeba analiweka begani. Lakini ana duka anamiliki frame. Sasa wewe ukimkuta pale utaanza kuwaza ameanzia hapa. Lakini mwenzio anaijua mitaa ya Tabora, anaijua minada ya Tabora.
Anajua Alhamisi Ulyankulu, sehemu gani kuna mnada Ulyankulu siku ya Alhamisi, ama anajua anaenda Ndala mnadani Kampala kule, anaenda kwenye mnada, anapanda gari, anaenda mnadani. Anajua Jumanne aende kwenye mnada wapi Sikonge, anajua sijui lini aende Babama mnadani, anajua lini aende wapi. Mwisho wa siku ametulia kwenye frame, maana yake Mungu amempumzisha. Maana yake kila kazi uliopewa ndani yake kuna kusudi la Mungu, lakini anakuonyesha, Mungu anakuonyesha pale mwisho, anakuonyesha mwisho wako, biashara yako utakuwa mfanya biashara namna hii, lakini utaanzia hapa. Maana yake ili ufike juu kuna mahali unatakiwa upite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kabisa na utambue kwamba Mungu anaanza na wewe chini. Kila mtu unayemuona kuna kazi amepewa na Mungu, kuanzia kwenye huduma hata kwenye mambo ya kijamii. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 28. Kitabu cha Kutoka sura ya 28. Kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa 41. Kutoka 28 41. Nasoma kama ambavyo imeandikwa. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu. Sema, na kuwaweka kwa kazi takatifu.
Na kuwaweka kwa kazi takatifu.
Haruni alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamwambia Musa, Mungu anamwambia Musa kwamba waandae watoto wa Haruni. Haruni anafanya kazi, manake Mungu alikuwa anauona ukuhani ni kazi kama kazi nyingine. Ndio maana kwenye Agano Jipya anasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Zaburi Daudi anasema Bwana wewe ndio fungu la posho yangu na kikombe changu kinafurika. Maana yake yeyote anayemtumikia Mungu ana posho yake, ana ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ona, Mungu amenipa kazi hii ya kumwombea huyu, amenipa kazi hii, mzigo wa kuliombea taifa la Tanzania, amenipa mzigo wa kuombea Ukraine, kuombea Urusi kwenye mambo yanayoendelea. Maana yake Mungu ameweka nini ndani yako na uombee nini? Maana yake hiyo kazi ina posho yake na ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akimwangalia nabii anasema nimempa kazi takatifu, ni ajira. Akimwangalia mtume anaona nimempa kazi. Akimwangalia mchungaji anaona nimempa kazi. Akimwangalia mwalimu, injilisti, vivyo hivyo. Ila wanachokosea watu sasa, ametafuta kazi kwenye taaluma yake amekosa, ndio anaenda kwa Mungu, anataka kuwa mchungaji au nabii au mtume au yeyote ili apate fedha. Hapo ndio anakosea. Hatuendi kwa Mungu kwa sababu tumekosa kazi. Tumeacha kazi zetu ndio tunaenda kwa Mungu ili Mungu atuajiri. Unakosea sana unapokosa kazi, umehangaika na vyeti, umeona maisha magumu, ndio hao sasa wanakuwa wachungaji wa mshahara, ndio hao wanakuwa manabii matapeli, ndio hao wanakuambia toa 200,000 kukomboa ukoo kutoka kwenye laana. Unakwambia sadaka ya kukomboa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hao wanakujia wanakuambia toa 500,000, Bwana amenituma, usipotoa utafilisika, usipotoa utakufa. Anakutisha. Kwa sababu gani? Huyo alikosa kazi, sasa katumia jina la Yesu na cheo alichotoa Yesu, huduma aliyotoa Yesu kuwa sehemu ya ajira. Kwa sababu alisomea utawala, amekosa kazi ya utumishi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatuendi kwa Yesu kwa sababu tumekosa kazi. Ukimkuta mtumishi wa Mungu ambaye kakosa kazi mahali ndio kaenda kwa Yesu, lazima atakuwa mjanja mjanja, lazima atakuwa tapeli. Lakini ukimkuta ambaye alikuwa na biashara zake, alikuwa ameajiriwa, akakwambia nimeacha, nimeitikia wito, maana yake mtu huyo amemfuata Mungu ili Mungu afungue watu, ainue watu, afanikishe watu kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata watafute kwenye Biblia kuna walioacha shughuli zao. Yesu aliwaambia acha kutoza ushuru, nifuate.
Yesu aliwaambia usiwe mvuvi wa samaki, ukawe mvuvi wa watu, nifuate, acha hichi, nifuate. Lakini wapo waliofanya kazi huku wanaendelea. Wakina Paulo waliendelea kufanya shughuli zao, kushona mahema huku wanamtumikia Mungu. Sio kwamba kila aliyeitwa aliambiwa aache. Kuna Paulo aliendelea na kushona hema huku anafanya uinjilisti. Hela zake, faida zake zilimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaambia mvike kwa kazi takatifu. Angalia, kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Maana anaita kazi ya ukuhani. Maana yake kawapa ukuhani. Sema kanipa ukuhani. Sema kanipa unabii. Kanipa kuwa mfanyabiashara. Kanipa kuwa mkulima. Unaona? Maana yake anakupa kazi fulani. Maana yake kama amekupa uwe una kazi fulani, ndani yako kuna uwezesho. Ndani yako kuna neema. Yeyote atakayesimama mbele yako atakuwa ashindani na wewe, anashindana na mwajiri wako. Sema anashindana na mwajiri wangu. Ndio maana kuna watu wengine kama unajijua wewe ni mtumishi wa Mungu na umesimama kwenye mstari, kuna watu wakishindana wewe wala usihangaike. Yaani jua kabisa huyu anayeshindana na mimi atakutana na aliyenituma, hakutani na wewe. Wewe usitake upambane naye, usitake kumjibu. Wewe tu jiepushe naye, wewe unajitenga. Anakufuata ili umpige, wewe jiepushe naye. Anakufuata ili umjibu, wewe jiepushe naye. Ili aliyekutuma amjibu yeye. Ili aliyekuweka ampige yeye. Akipigwa na aliyekutuma, pigo lake linakuwa jema zaidi. Amen, amen. Na linaweka historia kuliko umpige wewe, kuliko umjibu wewe. Wewe simama tu kwenye wito wako. Ndio maana Yesu akasema mwana wa Adamu yu aenda zake kama alivyoandikiwa, ole wake yeye amzuiaye. Maana yake anajua yeye anaenda kama alivyoandikiwa, ole wake atakayemsaliti. Laiti mtu yule, anasema laiti mtu yule asingelizaliwa, ama afungiwe jiwe la kusagia shingoni, atupwe kwenye kilindi cha bahari. Maana yake Yesu anasema mimi nipo kwenye mstari, mimi nipo kwenye kusudi ambalo Mungu ameniweka. Sasa yeyote atakayeinuka kunisaliti mimi, atakayeinuka kuzuia hichi nilichopewa, hatopambana na mimi, atapambana na aliyeniweka. Tunaona kuta kuna watu wengine wanapigwa, hata wewe hujui kwamba wamepigwa kwa ajili yako. Wewe unashangaa tu, mbona kapigwa? Kapigwa tayari. Unashangaa tu mtu kaharibikiwa, unajiuliza, mbona kaharibikiwa? Unashangaa tu mtu kawa wa ajabu ajabu, mbona kawa hivi? Kwa sababu alisimama kwenye njia. Ukiwa na baskeli, ukiwa na pikipiki, ukiwa na gari yoyote, usikae kwenye njia ya treni wakati treni inakuja. Itakusagasaga, itakupoteza. Hebu angalia Kutoka sura ya 29 na mstari wake wa 29. Kutoka sura ya 29 na mstari wake wa 29. Nasoma kama ambavyo imeandikwa. Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake. Maona mavazi, lile vazi la ukuhani linahamia kwa watoto wake. Nitakuonyesha na Agano Jipya, ukuhani ulianza kwa bibi, ukaenda kwa mama, ukaenda kwa mtoto. Anasema na hayo mavazi matakatifu ya Haruni yatakuwa ya wanawe baada yake, wayavae watakapotiwa mafuta. Maana wakitiwa mafuta ndo waanze kuyavaa, na watakapowekwa kwa kazi takatifu. Sema watakapowekwa kwa kazi takatifu. Rudia tena, watakapowekwa kwa kazi takatifu. Hebu angalia Matendo ya Mitume. Hiyo ni Kutoka 29:29. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Nisome mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Imeandikwa, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, walikuwa wanafanya ibada. Haijatajwa ibada gani, ya kusifu, ya kuabudu, ya maombi ama ya kulihubiri neno, ila pia walifunga.
Unaona, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Wakiwa kwenye ibada, wakiwa kwenye maombi ya mfungo, Roho Mtakatifu akasema na wao. Sema, Roho Mtakatifu, ninakuomba, sema na mimi siku hii ya leo, ninapoyasikiliza mafundisho haya, ninapoyasikiliza mahubiri haya, ninapolisikiliza neno hili, sema na mimi ili nijue kazi ulionipa, wito ulionipa, huduma ulionipa, karama ulionipa, kipaji ulichonipa, ili niweze kukutumikia katika kazi njema kwa jina la Yesu. Ehe. Anasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli. Atengewe nani? Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari neno kwa kazi ile niliyowaitia. Maana yake kila mmoja unayemuona kuna kazi aliyoitiwa. Sema kuna kazi niliyoitiwa. Maana yake upo wito ndani yako, kuna shughuli fulani, kuna mission fulani, kuna kazi fulani umeitiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema na kusanyiko lililokuwa kwenye ibada, anasema na wana maombi waliokuwa kwenye maombi, anasema na watumishi waliokuwa wamekusanyika mahali wanamwabudu yeye, wanamsifu yeye. Akaambia, ninahitaji miongoni mwenu mnitengee Barnaba, mnitengee na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Maana yake sio kila kazi kila mtu anaweza kuifanya. Sio kila mtu anaweza kuwa mhubiri, sio kila mtu anaweza kuwa mwimbaji, sio kila mtu anaweza kuwa nabii, sio kila mtu anaweza kuwa mwinjilisti, sio kila mtu anaweza kuwa mwalimu. Ipo kazi maalumu ambayo Mungu amekuitia, na siku ya leo unaposikia sauti hii, nataka nimuombe Roho wa Mungu aiamshe ile kazi, uisikie sauti ya Roho wa Mungu akisema na wewe, amekuita kwenye kazi gani, amekuweka kwenye kusudi gani, ili roho yako iamke na Roho wa Mungu amke ndani yako, uifanye kazi maalumu ambayo Mungu amekuitia.
Amen.
Na ndani ya kazi hiyo ndio kuna uponyaji wako.
Amen.
Na ndani ya kazi hiyo ndio kuna uzima wa familia yako.
Amen.
Kuna mtu mwingine unatembea kwa kuchechemea, familia yako inatembea kwa kuchechemea. Usichokijua ni kwamba ukiifanya kazi ambayo Mungu amekupa, ukisimama kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa, kwenye kanisa fulani, kwenye huduma fulani, maana yake utafanya baraka ziingie kwenye nyumba yako.
Amen.
Mkumbuke Lidia. Biblia inamtaja Lidia ni mfanyabiashara wa rangi ya zambarau, lakini kazi yake ilikuwa kuwapokea watumishi wa Mungu. Alivyowapokea wakina Paulo, akasababisha wokovu na ubatizo wa maji mengi ukaingia kwenye mji wake. Maana yake kuna kazi uliyoitiwa ukiifanya utasababisha uponyaji kwa mumeo, utasababisha uponyaji kwa mkeo, utasababisha baraka ziingie kwa watoto wako. Yule mtoto uliyekuwa unamuona eleweki, ile familia uliyokuwa unaiona ieleweki, ukiifanya kazi ambayo Mungu amekuita kwa kazi hiyo, nikwambie hautalia tena, hautateseka tena, hautashindwa tena, hautaharibikiwa tena, hautaanguka tena. Kwa sababu gani? Umesimama kwenye kazi uliyoitiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku zote aliyekupa hiyo kazi, aliyekuita hiyo kazi, yuko pamoja na wewe, hajawahi kuniacha. Mimi ninapopita mahali popote, ninapotembea mahali popote, ninaamini Yehova Baba yuko pamoja nami. Ninaamini Yehova Baba anatembea pamoja na mimi. Ninapokanyaga popote, najua Mungu ndio ameniweka nikanyage mahali hapa. Najua Mungu ndio amenituma niwe mahali hapa. Sijajituma mwenyewe wala sijajipeleka mwenyewe. Sijakwenda kwa nafsi yangu wala kwa shauri langu mwenyewe. Nimekwenda kwa sababu Mungu ametaka niende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ninapoamini hivyo utashangaa. Utashangaa Mungu anavyoifanikisha hiyo safari. Utashangaa Mungu anavyoifanikisha hiyo huduma. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini hata ninapoenda kumtembelea mtu nyumbani kwake, naamini sio mimi, ni Mungu amenipeleka pale ili yeye Mungu aseme na hiyo familia, ili Mungu aseme na huyo mwanamke wa hiyo familia, aseme na huyo mama wa hiyo familia, aseme na mtoto mmoja kwenye hiyo familia, aseme na baba wa hiyo familia, aseme na biashara ya hiyo familia, aseme na elimu ya hiyo familia.
Amen.
Unashangaa mtu anakuambia ulipoondoka limetokea jambo hili. Unashangaa mtu anakuambia yani baba tangu uje sijakwambia.
Nilikuwa napita changamoto hii, nilikuwa napitia magumu haya, lakini hata sijakwambia, tulivyomaliza maombi, kuna mtu nilikuwa nasumbuka na mdai hanilipi, akaja nyumbani kwangu akaleta deni langu, akaja hivi akaleta hichi. Maana yake nini? Ni Mungu alinituma nikafungue mlango. Kuna mlango ulikuwa umefunga, nilipopita mimi akaruhusu wengine wapite, akaruhusu kazi ipite, akaruhusu mtaji uingie. Nikwambie, ukisimama kwenye kusudi la Mungu, yule aliyekuweka kwenye hilo kusudi, kwenye hiyo kazi, atakuwa pamoja na wewe kila mahali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona? Anasema nitengeeni Sauli na Barnaba. Ukinitengea Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Maana yake sio kwa kazi yoyote. Usimweke Barnaba kwenye kazi ambayo Mungu hajamuita. Usimweke Sauli kwenye kazi ambayo Mungu hajampa. Maana yake kuna kazi Mungu amekuweka. Kama amekuweka uimbaji, unasikia ndani yako kama unabii umetoka, unaambiwa wewe umewekwa kuwa mwimbaji. Simama pale kwenye madhabahu ya Bwana, mhubiri pale Bwana, muimbie pale Bwana. Utakaposimama pale utauona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Tatizo la wengi, Mungu anasema na wao alafu wanabaki wamekaa. Tatizo la wengi, Mungu anawafungua wanabaki wamekaa. Wanawaza labda siku moja nguvu itashuka, itamuingia, itamsimamisha, atatembea mwenyewe, ataanza kutoa unabii. Haipo. Kama ilitokea, ilitokea kwenye Agano la Kale. Ni kweli kuna watu walikuwa wamekusanyika mahali wanaomba. Kuna mtu akatumwa kwenda kumkamata mtumishi wa Mungu Samueli. Wanafika pale wanajikuta wanaanza kunena kwa lugha. Wanajikuta wamepokea nguvu ya Mungu. Likatumwa kundi la pili, wakajikuta vivyo hivyo. Mfalme Sauli aliyekuwa madarakani akasema nitakwenda niwafundishe. Yaani nimetuma wajumbe, wamekwenda wamezuiliwa. Nimetuma wajumbe wa pili wamezuiliwa. Nitakwenda mimi nimuonyeshe ya kwamba mimi ni mfalme ambaye siogopi chochote. Alipokwenda, Biblia inasema lakini yeye akaanza kutabiri akiwa mbali. Anajikuta anakwenda na nia ovu ndani yake, lakini anajikuta anaanza kutoa unabii.
Amen.
Anajikuta anaanza kutoa unabii, anatoa. Watu wakaanza kushangaa, jamani Sauli naye kawa miongoni mwa manabii wa Bwana. Watu wanaanza kuulizana. Nikwambie, Mungu anatenda kwa kusudi lake. Yule alifanya vile kwa sababu alikuwepo wasioamini. Mungu anapoiachilia nguvu ni kwa sababu ya wasioamini. Mungu anapotenda miujiza ni kwa sababu ya wasioamini. Kila mmoja na namna yake ya kukutana na Mungu.
Amen.
Kuna mwingine alibadilishwa, Sauli wa Agano la Jipya hivyo hivyo naye. Kuna Sauli wa Agano la Kale na kuna Sauli wa Agano Jipya. Sauli wa Agano la Jipya, Sauli wa Agano Jipya naye alibadilishwa akiwa na barua ya kuua watumishi wa Mungu. Mungu akamtokea. Kwa kila mmoja na namna yake. Kwa hiyo na wewe usiwaze kwamba nitakuwa nimekaa nyumbani najikuta upako umewaka ndani yangu. Najikuta nikishika kochi linaungua. Najikuta nikishika maji ya baridi yanakuwa ya moto. Najikuta nikishika juisi inakuwa imeganda. Nikishika maziwa fresh yanakuwa mtindi. Haiko vile ndugu yangu. Mungu anataka uanze. Mungu anataka unaposikia sauti yake, wewe unachukua hatua unaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka unapotokea unabii, unapolisikia neno la Mungu, unasema neno hili ni la kwangu, nalisimamia neno hili hili, naenda nalo neno hili hili. Fanya vile, utaona uwezo unaenda na wewe.
Amen.
Nguvu ya Mungu inataka uanze safari, inaungana na wewe. Utashangaa ulikutana na nguvu wapi? Watu wanageuzwa wakiwa kwenye utumishi. Watu wanabadilishwa wakiwa kwenye utumishi, kwenye ile kazi walioitiwa. Sema leo ninaamka tena, ninasimama tena, ninaenda kuifanya ile kazi niliyoitiwa kwa kusudi la Mungu.
Leo ninaamka tena, ninasimama tena, ninaenda kuifanya ile kazi niliyoitiwa kwa kusudi la Mungu.
Kuna mtu anaenda kuponywa leo.
Amen.
Nasikia ndani yangu kuna mtu anafunguliwa macho yake. Kuna shida ilikuwepo kwenye macho, naambiwa macho yalikuwa yanawasha, macho yalikuwa yana shida, huoni mbali, huoni vizuri. Nasikia sauti ndani yangu napohubiri neno hili, nasikia kuna mtu anaenda kutibiwa macho yake, kuna mtu anaenda kuponywa macho yake. Wewe endelea vile vile, kuna nguvu iko mahali hapa inakufungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema leo, leo ninatembea kwenye mafuta yangu, kwenye lile kusudi, kwenye ule wito ambao Mungu ameniweka, ambao Mungu ameniita.
Leo ninatembea kwenye lile kwenye ule
Nitatumika vile vile kwa kazi njema niliyoitiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuendelee. Anasema niliyowaitia, mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Unaona, wakafunga wakaomba, wakaweka mikono yao juu yao, yani juu ya Barnaba na Sauli, wakawaacha waende zao. Manake wakawaombea, wakawaacha waende kwenye kazi ya walioitiwa. Ni kazi gani? Tuone mstari wa 4. Basi watu hao Wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu. Umeona sasa? Wakapelekwa, hawajajipeleka kwa nafsi zao, sio kwa akili zao kwamba wamejisikia tu, ngoja niende Ngara nikaanze huduma. Wamejisikia tu, ngoja niende Bukoba Biharamulo nikaanze huduma. Wamejisikia tu, walipelekwa na Roho Mtakatifu. Ona wakipelekwa na Roho Mtakatifu inavyokuwa sasa. Basi watu wao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa na Yohana kuwa nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Maana wakapita wakaenda Pafo, wakaenda wapi? Wakafanya unabii. Maana yake Sauli na Barnaba walitengwa kwenye kazi ya unabii. Tusoma hapo mstari unaofuata wa 6, utaona walifanya kazi ya unabii. Maana yake Mungu aliwatenga kwenye unabii. Kila mmoja Mungu kuna kazi amempa, amemtenga eneo fulani. Ndio maana nakwambia sio kila mwimbaji ameitwa kuimba. Jua umeitwa kwenye kuimba nini? Je, kumwimbia sifa ama kumwabudu ama kuimba tenzi? Kuna mwingine unaweza ukamwona mwimbaji mzuri kwenye kusifu, lakini ukimpa tenzi hawezi. Kuna mwingine anaimba tenzi vizuri, mwambie aabudu hawezi. Maana yake jua Mungu amekutenga kwenye eneo gani, Mungu amekutenga kwenye kusudi gani, kazi gani uliyoitiwa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi 28, Warumi 8:28. Warumi 8:28 na 29. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sio Mungu anafanya kazi hivi hivi tu. Kuna watu wanaompenda. Unaposema unampenda Mungu, maana yake umechagua Mungu afanye kazi na wewe. Sema leo ninachagua kumpenda Mungu ili Mungu afanye kazi pamoja na mimi. Na Mungu akiamua kufanya kazi pamoja na wewe, maana yake utapata kwanza insurance, bima ya ulinzi. Kwanza utalindwa na nguvu za giza. Pili, atakuponya magonjwa na shida mbalimbali ulizonazo. Ndio maana utaona kwenye Biblia Mungu alikuwa anaanza kuwasamehe, anawasamehe watu dhambi, maovu yao, makosa yao, alafu anawaponya. Akimaliza kuwaponya anawawekea ulinzi, anaambia nitakuwa pamoja na wewe. Ndio ulinzi ule, kwamba nenda kanitumikie, nitakuwa pamoja na wewe. Ndio ulinzi ule. Maana yake kama una ugonjwa wowote, kama una udhaifu wowote, maana nimekuambia kuna mtu anaponywa macho sasa hivi, kuna mtu anafunguliwa macho. Nazungumzia macho ya mwilini. Macho ya mwilini yanapata uponyaji na macho ya rohoni yanafunguka na nguvu ya Mungu inaingia ndani yake. Nipe sekunde chache zijazo, tasikia mlipuko wake. Kuna chombo kinatengenezwa pale, kuna kitu nakiona kinapikwa mahali pale, Roho Mtakatifu anapika mahali. Maana yake Mungu anatenda kazi pamoja na wampendao. Sema Mungu anatenda kazi pamoja na wampendao, pamoja na wampendao.
Mungu anatenda kazi pamoja na wapendao, pamoja na wapendao.
Maana yake nikichagua kumpenda Mungu, nimechagua kutenda kazi na yeye. Mungu hatendi kazi na mdhaifu. Mungu hatendi kazi na mnyonge. Operation inaendelea. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema. Umeona sasa? Maana yake kuna mema yanakuja. Yeyote anayetenda kazi pamoja na Mungu kuna mema. Sema napokea mema kwa jina la Yesu.
Napokea mema kwa jina.
Sema tena napokea mema kwa jina la Yesu.
Napokea mema kwa jina la Yesu.
Naruhusu mema kwenye familia yangu, mema kwenye nyumba yangu, mema kwenye biashara yangu, mema kwenye huduma yangu, mema kwenye ndoa yangu, mema kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu.
Naruhusu mema kwenye familia yangu, mema kwenye nyumba yangu, mema kwenye biashara yangu, mema kwenye huduma yangu, mema kwenye ndoa yangu, mema kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu.
Anasema Katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sema walioitwa kwa kusudi lake. Rudia tena, walioitwa kwa kusudi lake. Mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Sema wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na uzao wake. Maana yake kuna watu tumejulikana na Mungu tangu asili tutakuwa nani? Kuna mtu upo hapa lakini wewe hujijui, lakini wewe hujitambui, unajiona ni mtu wa kawaida, lakini tangu asili Mungu anakuangalia ulivyotungishwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Mungu anasema nimemweka nabii pale. Mungu anasema nimemweka muonaji pale. Mungu anasema nimemweka mwinjilisti pale. Mungu anasema nimemweka mwalimu pale.
Amen.
Mungu anasema nimemweka mwimbaji pale. Mungu anasema nimemweka mwanasheria, nimemweka daktari, nimemweka mhandisi, nimemweka mfanyabiashara pale. Mungu akiangalia anaona kuna uwezo ameupanda kwenye tumbo la mama yako. Unapozaliwa mbingu haisemi amezaliwa mtoto mchanga. Mbingu inasema amezaliwa mfanyabiashara kwenye uzao wa tumbo la fulani, kwenye viuno vya mzee fulani, amezaliwa fulani kwenye nyumba fulani.
Amen.
Mbingu inasema vile. Ndio maana malaika walivyowatokea wachungaji wakawaambia wale wachungaji walikuwa wanachunga kundi kwa zamu kule kondeni, nasema nendeni kwenye mji wa Daudi, kwa maana yuko mfalme amezaliwa, ndiye Yesu Mnazareti tuliyemtarajia. Nikwambie, ulivyozaliwa mbingu ilitoa tangazo, ulivyozaliwa mbingu ilitamka neno. Hata ulipohamia kwenye mtaa uliohamia, ulivyohamia Kiungi, mbingu ilitangaza Kiungi kuna balozi wangu.
Yes.
Ulipohamia Kanyenye, mbingu ilitangaza Kanyenye kuna balozi wangu.
Amen.
Ulipohamia Mwanza Road, mbingu ilitangaza. Ulipohamia Kiloleni, mbingu ilitangaza. Popote unapohamia, mbingu ikiangalia haimuoni dada fulani, haimuoni mama fulani, haimuoni kaka fulani. Mbingu ikiangalia inamuona nabii wake pale, inamuona masihi wake pale, inamuona mchungaji wake pale, inamuona mfanyabiashara pale, inamuona mtu mkuu pale.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie mwenzio, mwangalie jirani yako, wa kulia kwako na kushoto kwako, mwambie mbingu kuna namna inakuona wewe. Mwambie mbingu kuna namna inakutambua wewe. Mwangalie mkazie uso, mwambie tofauti na wewe unavyojitambua, tofauti na watu wanavyokutambua. Mbingu ikiangalia inaona kuna mtu amepewa kazi. Kwa hiyo unapohamia kwenye taasisi fulani, unapohamia kwenye ofisi fulani, mbingu inasema nimemtuma balozi wangu kwenye wizara ya mambo ya ndani. Mbingu inasema nimemtuma mjumbe wangu kwenye wizara ya mambo ya nje. Mbingu inasema nimemtuma mjumbe wangu kwenye wizara ya afya. Wewe unasema tu nimeteuliwa na mheshimiwa rais kuwa mkurugenzi wa nini nini, sio manispaa gani, sio halmashauri gani, sio mkurugenzi wa wizara gani. Nikwambia hujateuliwa kuwa mkurugenzi. Mbingu ndiyo iliyokuteua, imekuweka pale kwa kusudi lake kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema nimeteuliwa, nimeteuliwa, nimeteuliwa.
Nimeteuliwa, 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 nimeteuliwa.
Ipige kifuani mara mara tatu. Sema mimi ni mteule, mimi ni mteule, mimi ni mteule.
Mimi ni mteule, mimi ni mteule, mimi ni mteule.
Maana yake mbingu ikiangalia inasema tangu asili. Sio kwa sababu umesomea utumishi, sio kwa sababu umeenda chuo cha utawala bora, sio kwa sababu umeenda kusomea sijui nini. Mbingu ikiangalia inasema sio taaluma hiyo. Hiyo taaluma ni vigezo tu. Hiyo taaluma ni vigezo vya dunia, ni vigezo vya serikali, lakini ndani yako tayari nilikuwa nimekupanda kwenye hicho kiti. Sema leo ninapandwa na Bwana. Leo ninapandwa na Bwana kwa kazi yake njema na kwa kusudi lake kamili, kwa jina la Yesu. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana yake Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, jina langu likosi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, Pastor Sala mkosi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, Sheumari mkosi. Ukizungumzia ndugu wengi waliozaliwa na Yesu Kristo, Pastor Otto mkosi, Pastor Dastan mkosi, Tolu mkosi. Kuna watu wakosi. Kwa nini? Mbingu ikikuangalia inasema alivyozaliwa Yesu nikamzaa na huyu. Yesu naye akikuangalia anasema nilipopigwa mkuki ubavuni ikatoka damu na maji. Biblia inasema hiyo ilikuwa ni ishara ya uzazi, ilikuwa ni ishara ya uzazi. Chupa ilipopasuka, ulizaliwa wewe kuwa nabii wake, ulizaliwa wewe kuwa mchungaji wake, ulizaliwa wewe kuwa mwalimu, ulizaliwa ufanye hiyo unachofanya kwa jina la Yesu. Adui alisema tuna testi kama amekufa au hajafa. Hiyo testi yenu, desturi ya kutesti mtu aliyokufa ilikuwa ni kuvunja miguu.
Mbona yule mwizi wa kwanza umevunja miguu, ukaenda wa pili alikuwa Yesu, ukaruka ukasema huyu baadaye, ukaenda kwa yule watatu ukavunja miguu, ukaenda kwa Yesu ukasema huyu nisimvunje miguu, huyu ni mtoboe ubavu wake. Usichokijua kwamba mimi ni ubavu wa Yesu Kristo. Shetani asichokijua ni kwamba mimi nimetoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake Yesu alipopigwa mkuki ubavuni ulizaliwa wewe. Namuona mtu anazaliwa kwenye ubavu wa Yesu. Nasema namuona, ukiona unazaliwa kwenye ubavu wa Yesu Kristo, ndio ile kazi inaanza sasa. Ndio ile kazi inaanza. Ukianza kujitambua ya kwamba mimi nimetoka kwenye ubavu wa Yesu, wanandoa ndio wanatambua, wanasema huyu ni ubavu wangu, ni nyama kwenye nyama yangu, ni mfupa kwenye mfupa wangu. Mimi nimeenda zaidi ya pale, mimi nimeona zaidi ya pale, mimi nimewaza zaidi ya pale, mimi nimeona ya kwamba mimi ni mfupa kwenye mfupa wa Yesu Kristo, mimi ni nyama kwenye nyama ya Yesu Kristo, mimi ni uhai kwenye uhai wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alivyochomwa mkuki ubavuni, Biblia inasema yakatoka maji na damu yakiwa yamejitenga. Maana yake chupa imepasuka. Maana yake unabii ulitoka pale ya kwamba amezaliwa nabii wa Bwana, ya kwamba amezaliwa mtu mkuu Tanzania, ya kwamba amezaliwa mfanyabiashara, ya kwamba amezaliwa mwimbaji, ya kwamba amezaliwa mfanyabiashara fulani kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Sema tena nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Nimezaliwa kwenye ubavu wa Yesu.
Kazi aliyopewa Yesu nimepewa na mimi.
Nimepewa na mimi.
Ndio maana anasema kazi ile niliyoifanya mimi nanyi mtaifanya maradufu zaidi. Maana yake Yesu kuna kazi alipewa, kuna mission alipewa, na wewe kuna kazi umepewa. Ndio maana umezaliwa kwenye ubavu wake. Narudia tena, kuna mtu hajanielewa. Naongea na roho ya mwanadamu fulani, naongea na roho ya mwanadamu fulani, naongea na roho ya mwanadamu fulani. Roho wa Mungu aseme na roho yako ya kwamba roho yako ilizaliwa kwenye ubavu wa Yesu, ya kwamba roho yako ilizaliwa kwenye ubavu wa Yesu. Wewe ni nyama kwenye nyama ya Yesu, wewe ni mfupa kwenye mfupa wa Yesu, wewe ni uhai kwenye uhai wa Yesu.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema tuliteswa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye, tukafa msalabani pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, na siku ya tatu alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Nasema tena tulifufuka pamoja naye. Uhai nilionao mimi, uhai nilionao mimi sinao katika akili za kibinadamu, sinao katika asili ya kibinadamu, sinao katika uzao wa baba yangu. Nimezaliwa pamoja na Yesu Kristo, nimezaliwa pamoja naye. Nikitembea ni Yesu anatembea, nikisema ni Yesu anasema, nikiomba ni Yesu anaomba, nikikemea ni yeye anakemea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna uweza ndani yangu, maana yake kuna nguvu ndani yangu. Nilizaliwa pamoja na Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba ilinizaa, nikapewa kazi. Anasema kazi niliyoifanya mimi ninyi mtaifanya, nanyi mtaifanya. Sema kazi aliyoifanya Yesu na mimi nitaifanya, na ninaifanya kwa utukufu wa Yehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi aliyoifanya Yesu na mimi nitaifanya, na ninaifanya katika jina la Yesu.
Ehe. Hebu angalia kwenye kitabu cha Warumi hiyo sura ya 7. Tuangalie Warumi sura ya 7. Poshakapa. Pori ya mandu ya masheterebekapa. Shatakapa ya mandu ya masheterebekapa. Pori ya masheterebekapa. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Kuna mtu anatengenezwa hapo. Kuna mtu anatengenezwa hapo. Shatakapa. Peri ya mandu ya masheterebekapa. Warumi sura ya 7 mstari wa 4. Yes. Kuna mtu anajazwa nguvu. Warumi sura ya 7 na mstari wa 4. Warumi sura ya 7 na mstari wa 4. Namuona kuna mtu anainuliwa mahali. Anainuliwa mahali. Anainuliwa mahali. Shata kapa. Pori ya mashata ya mandu ya makapa. Ulianza jambo likafeli, ukaanza tena likafeli. Ulianza likafeli. Mungu ananiambia hautafeli tena. Hautaanguka tena. Kuna nguvu unaanza nayo tena. Shata kapa. Kazi hiyo umepewa na yeye. Kazi hiyo umepewa na yeye. Randu ya masheterebekapa. Indaraba sheterebekapa ya mandu ya makapa. Pori ya mashekepe. Wewe unayenisikiliza. Naachilia neema ya Kristo pale ulipo. Naachilia nguvu ya Kristo pale ulipo. Naachilia uvuli wa Mungu pale ulipo.
Uliatamia anga ulilopo. Nguvu ile iatamia anga ulilopo. Anga la kwenye biashara yako, anga la kwenye kazi yako, anga la nyumbani mwako, anga la kwenye ardhi unayoilima. Shatakapa peri ya mandu ya masheterebekapa hikata ya mandu ya mashakapa. Ulianza mara ya kwanza na mara ya pili, vyote vilifeli. Utaenda kuanza upya na Bwana. Nasikia ndani yangu kuna mtu anaenda kuanza upya jambo. Pori ya mashata pota ya mandu ya makepe ratakepe ya mandu ya mashete pori ya masheterebekapa heri ya mashata ya makapa. Warumi sura ya 7 kule mashata. Anainuliwa huyo. Naona nguvu ya ajabu inakuinua, weza unakuinua. Naona magonjwa yanabaki chini, naona balaa zinabaki chini, unainuliwa, unainuliwa. Madeni yanabaki chini, unainuliwa. Shandura masheterebekapa pori ya masheterebekapa ya mandu ya mashata yatakapa ya mandu ya masheterebekapa. Warumi sura ya 7 na mstari wake wa 4. Pori ya mashata. Warumi sura ya 7 na mstari wake wa 4. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine. Sema mimi ni mali ya mwingine. Shatarabakapa pori ya masheterebekapa, mali ya mwingine. Kuna nguvu pale kwenye mali ya mwingine. Maana yake mwanzo ulikuwa mali ya mizimu. Naambiwa kuna mtu ulikuwa mali ya mizimu. Mali ya mizimu, ulikuwa unamilikiwa na mizimu. Magonjwa ya kulisi, ulikuwa unamilikiwa na mizimu. Ulikuwa unamilikiwa na waganga, walikuchanja chale, walikuogesha, walikupaka mafuta yao. Leo kuna mtu anafanywa kuwa mali ya Yesu Kristo. Leo kuna mtu unaenda kufanywa kuwa mali ya Yesu Kristo. Utu wa kale unavuka, magonjwa yanavuka, vazi ulilokuwa umevalishwa la umalikia wa kuzimu. Umalikia, kuna mtu umefanywa malikia. Naambiwa kuna mtu ni malikia. Shatarabakepe peri ya mashata ya mandu ya makepe pori ya mashakapa, anakuwa mali huyo. Namuona kuna mtu anakuwa mali ya mwingine, mali ya mwingine, mali ya Yesu Kristo. Leo, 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 sasa hivi unapoisikia sauti hii, unapoisikia sauti hii, kuna vitu vinavuka ndani yako, kuna vitu vinauvua mwili wako, mwili wako unavuka. Yes, unakuwa mali, mali. Uliifia torati, uliifia torati ili uwe mali. Miguu inaachiliwa hiyo, miguu inaachiliwa hiyo. Kuna vitu vinatoka kwenye miguu yake, kwenye miguu yake. Yes, utasimama, utatembea, utakimbia. Kuna vitu vinaachia. Walikumiliki, walikuweka mahali. Nasikia ndani yangu walikumiliki, wakakuweka mahali, wanapata faida kupitia wewe. Walipokuweka wanaingiza vitu. Kuna vitu wanafanikiwa kupitia miguu yako, kuna vitu wanafanikiwa kupitia mikono yako. Umewekwa mahali, wanaitumia mikono, wanaitumia miguu. Leo tunaenda kuifia torati ili tuwe mali. Sema mimi ni mali ya mwingine, mimi ni mali ya Yesu Kristo, sio mali ya mizimu, sio mali ya wachawi, sio mali ya waganga wala awaye yoyote. Mimi ni mali ya mwingine kwa jina la Yesu. Mimi sio mali ya nabii, mimi sio mali ya shehe yoyote, mimi sio mali ya imamu yoyote, mimi sio mali ya mchungaji yoyote. Mimi ni mali ya Yesu Kristo, namilikiwa na Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Ehe. Anasema mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Maana tuwe mali ya mwingine ili tumzalie Mungu matunda. Maana Mungu anapokufungua anataka alichokiweka ndani yako kimzalie matunda. Manake Mungu ananufaika na nini kupitia kazi yako? Mungu ananufaika na nini kupitia uimbaji wako, kupitia sauti aliyokupa, kupitia alichoweka ndani yako? Mungu ananufaikaje? Sema mimi ni mali ya mwingine. Tuendelee. Yohana 18. Yohana sura ya 18 Na mstari wake wa 37. Yohana 18 na mstari wa 37. Imeandikwa, basi Pilato akamwambia, Yohana, Injili ya Yohana 18 mstari wa 37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Maona Yesu anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Kumbe uwepo wangu mimi, cha kwanza tunaona hapo, kila aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi fulani. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Hapa anasema na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Muulize mwenzio, umekuja kwa ajili ya yapi hapa? Yaani kilichokuleta we Tabora, umetoka ulipotoka, kilichokuleta hapa Kiungi, umetoka ulipotoka, kilichokuleta hapa umekaa. Mbona wewe usiwe kule kwingine? Ulipotoka umepita nyumba za ibada ngapi? Ulipotoka umepita makanisa mangapi? Ulipotoka umepita misikiti mingapi? Kwa nini hujaenda kule? Ulipotoka umekutana na majengo mazuri, mbona umekuja hapa kwenye maturubai ambapo jua linakupiga na mengine yanaendelea? Ikinyesha mvua unasema amen, huku unaficha madaftari. Kwa nini usingeenda kwenye majengo yenye marumaru? Kwa nini usingeenda kwenye majengo yenye AC na feni nzuri? Maana yake mpaka uwepo hapa kuna kazi umeletwa nayo hapa.
Amen.
Maana yake umevuka nyumba za ibada nyingi zenye majengo mazuri, unakaa vizuri huku unapepewa na feni, hapa unakaa huku unapepewa na malaika, upepo wa mbinguni. Haleluya. Sema napepewa na malaika. Ukiwa kule unapepewa na mwanadamu, luku ikikata tu basi ufadhili umeishia pale, subiri jenereta. Amen, amen. Lakini ukiwa hapo unapepewa na malaika, wako bize, zile mbawa zao wanavozirusharusha hivi ndo anazalisha huo upepo unaosikia. Hilo jua ni macho yao wanavyokuangalia ndio linatoa huo mwanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu amekuleta hapa kwa kazi maalum. Anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Cha kwanza unatakiwa ujue sababu ya wewe kuzaliwa. Cha kwanza unatakiwa ujue nimezaliwa kwa sababu gani. Ukishajua hilo, alafu unatakiwa ujue nipo Tabora kwa nini. Kwa nini usingezaliwa kwingine? Kwa nini usingezaliwa Saudi Arabia? Kwa nini usingezaliwa Oman? Watu kama wewe wanapatikana Oman. Watu kama wewe wanapatikana Kenya, mbona umezaliwa Tanzania? Watu kama wewe wanapatikana Kongo, mbona upo Tanzania? Watu kama wewe wapo Burundi, mbona upo Tanzania? Watu kama wewe wako Marekani, mbona wewe uko Tanzania? Watu kama wewe wako Dar, mbona wewe uko Tabora? Mwambie mwenzio, watu wa namna yako hawapo hapa, mbona wewe upo hapa? Manake kama unajiona wewe ni wa namna fulani hivi, ujiulize watu wa namna hiyo huwa wanapatikana hapa? Utapata jibu hapana. Sasa mbona wewe upo hapa? Bado upo kwa kusudi la Mungu. Muangalie mwenzio, mwambie watu wa namna yako tunajua hawapo hapa, ila wewe upo hapa kwa kazi maalum. Maana yake fanya kazi ulioletewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usichokijua ni kwamba wewe unawaza labda ningekuwa na sali kwa marehemu TB Joshua, labda ningekuwa na upako sana. TB Joshua na wa kwake, na mimi na wa kwangu, na wewe una wa kwako. Labda ningekuwa na sali kwa Oyedepo Winners Chapel, labda hakuna. Kila mtu kuna mahali yupo. Mwambie mwenzio, nipo hapa kwa kusudi la Mungu, na huu ndio wakati wangu.
Ukilibeba neno wakati lina maana kubwa sana. Yesu aliwahi kutaka kukamatwa, hakukamatika kwa sababu haukuwa wakati wake. Alipoulizwa tu wewe ndio Yesu, akasema ndio. Aliposema tu ndio, walienda kumkamata wote walianguka, wakazimia. Sasa siku nyingine imefika, anaulizwa tena, si ndio wewe? Akasema ndiye mimi. Alijua watazimia, wakamkamata. Kwa sababu ulikuwa wakati wa kumkamata. Amen, amen. Neno lile lile alilitumia kwenye wakati wa kutokukamatika, adui zake walizimia. Neno lile lile alilitumia wakati wa kukamatika, akakamatika. Maana yake na wewe jua wakati gani upo hapa kwa kusudi gani. Hata Jumapili ya leo, hata siku ya leo upo hapa kwa kusudi la Mungu. Kuna mwingine kuja tu umepambana, umevunja vunja ratiba nyingi, umepenya, umetokea. Na bado ulivyokuwa unakuja ulikuwa unashawishiwa na simu, mara niende mara nirudi, mara unapata message hii, mara unapata taarifa hii. Nini maana yake? Kulikuwa na vizuizi, kwa sababu leo ni wakati wako.
Amen.
Kwa sababu leo ndio wakati wako. Nasema leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapoisikia sauti hii, maana yake sauti hii imetumwa kuja kuleta ufunguo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sauti hii ni ufunguo, unaenda kufungua milango iliyokuwa imefunga. Sauti hii ni ufunguo inakufungua makufuli ambayo ilikuwa imefungwa. Sauti hii ni ufunguo ambayo inakufungua makomeo ambazo njia, ambayo wito, ambayo huduma, ambayo biashara ilikuwa imefungwa. Pale unaponisikiliza popote, sauti hii inapenya, inafungua vitu ambavyo vilikuwa vimefunga, inafungua uchumba uliokuwa umezuiliwa, inafungua ndoa iliyokuwa imezuiliwa, inafungua mtaji uliokuwa umezuiliwa, inafungua faida iliyokuwa imezuiliwa, inafungua safari ambayo walikuzuia usafiri, inaenda kufunguliwa. Uende ulikoandikiwa kwenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema safari yangu imefika, na wakati wa kufunga kwangu ndoa kumefika,
Safari yangu imefika. Na wakati wa kufunga kwangu ndoa umefika.
na majira yangu ya ndoa yamefika.
Na majira yangu ya ndoa yamefika.
Utaona kuna mtu anaguna, Uje ufunguo umeingia. Ufunguo ukiingia lazima usikie karakete. Huo mguno maana yake kitasa kimeachia. Ukisikia tu ameguna, ametoa na fyonzo, mwambie kitasa hicho. Ukisikia tu mwambie ufunguo wa ndoa umefungua komeo. Mguse jirani yako wa kulia kwako na kushoto kwako, mwambie ufunguo wa ndoa umefungua ndoa kwa jina la Yesu. Mwambie umefungua ndoa yako kwa jina la Yesu. Mwambie umefungua biashara yako kwa jina la Yesu. Mwambie ufunguo wa safari umefungua safari yako kwa jina la Yesu. Mwambie ufunguo wa kazi umefungua kazi yako kwa jina la Yesu. Kama anasoma, mwambie ufunguo wa elimu umefungua ufahamu wako, umefungua akili zako, umefungua kumbukumbu zako, na ndoa yako inaachiwa. Kama upo naye hapo, mnong'oneze, mwambie sasa unapenda rangi gani kwenye ndoa yako? Yaani dress code itakuweje? Muulize kijana ambaye hajaoa, binti ambaye hajaolewa, ana umri umefika, mnong'oneze, mwambie nimesikia katika ulimwengu wa roho kitasa kimelia kese. Mwambie ndoa yako imefunguka. Anza kutuambia dress code ili tuanze kuandaa sare mapema, ili tuanze kununua suti mapema. Kama umekaa na Pastor Tolu, Pastor Oscar, umekaa na Jofu Wachu pale, kama umekaa na nani pale, anza kumuelezea. Mwambie ndoa ndio imefika hivyo. Kama umekaa na Juliana, mwambie ndoa ndio imefika hivyo. Mguse na bega, umwambie huyo jirani yako, mwambie wakati wako ni huu, ufunguo umeshaachiliwa na milango imefunguka kwa jina la Yesu. Unaogopa kumgusa? Mguse mfanyabiashara, mguse msomi anayesoma, mwambie wakati wa kuvaa joo la chuo umefika, joo la masters umefika, joo la PhD umefika, joo lako umefika. Kama kwenu msomaji, wewe ndio msomi, anza kukaa kisomi, jibadilishe badilishe hapo, jiseti, unaanza kukaa kisomi. Zamani tulikuwa tunaamini wasomi wote wanaweka peni hapa kichwani kwenye masikio. Leo ukiweka hapo unaonekana fundi seremala. Kuna imani za zamani zilikuwa zinasaidia kweli. Zamani ukimwona mtu kaweka peni hapa unajua ni profesa. Ukimwona mtu anaualaza unajua huyo ni dokta. Yaani amesoma mpaka nywele zimeisha. Leo hii mpaka kichaa pale Tabora mjini anaualaza. Kuna kichaa stendi anaualaza.
Zamani mtu anafuga afro ni msomi, nywele ziko tifutifu. Leo hii kashalobalo kauni kamoja kapuzi kamoja ndio kamefuga nywele. Zamani ukimwona mbaba ana nywele maana yake unajua. Ukiwakuta wadada shuleni ana sura ngumu ngumu, hajui poda, hajui makeup, unajua huyu ni PCM au PCB. Leo hii sasa utamalizia wewe. Yaani huwezi kumkuta PCM ana sura nzuri. Yaani uende darasa la science form 3, form 4, eti umkute PCM mdada eti kapaka wanja. We! Anapata wapi leo hii sasa? Utamalizia mwenyewe. Acha mimi niendelee na kilichonileta, kazi niliyopewa. Mwambie mwenzio kazi niliyopewa.
Kazi niliyopewa.
Moja ya kazi ya Lion of Judah ni kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Wewe tuletee watu walioshindikanika. Hapa ni sehemu ya rufaa, tena rufaa kuu. Yaani wameshindikanika madhehebu yote unayoyajua, makanisa yote unayoyajua, kwa waganga wote walipowajua. Sisi hatujabeba dini, sisi tumembeba Yesu Kristo. Sisi tumembeba Simba aliye wa kabila la Yuda. Haleluya. Sema nimembeba Simba wa kabila la Yuda.
Nimembeba Simba wa kabila la Yuda.
Asipokuelewa mwambie kasome Ufunuo 5:5. Ndio utajua tumebeba, hatujabeba dini, hatujabeba dhehebu. Sisi tunakusanya. Wewe kama ni Maswezi njoo, wewe kama ni Sabato njoo, wewe kama ni Mkatoliki njoo, kama ni MKKT njoo, kama sijui ni MTAG njoo. Sisi tunakusanya wote, alafu tunawapeleka msalabani kwa Yesu Kristo. Kama ni mtoto wa imamu wa shehe mkuu wa mkoa njoo, kama ndio shehe mkuu wa mkoa njoo. Tunakutoa majini, alafu tunasema Yesu ni Bwana, wanasema haleluya. Amen, amen. Sisi tunapiga kote. Yaani tunatoa majini, mashetani, manini, misambwana yote ile tunatoa. Alafu tunasema Yesu ni Bwana. Alafu kama ni shehe unaitika pale unasema haleluya. Shehe popote ulipoitika haleluya. Kwa hiyo unaona anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Maana yake kuna wito wa wewe kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hata Yeremia. Niende haraka haraka ili nikuombee. Niende haraka haraka ili tufanye maombi. Nataka niachilie maombi. Kuna mtu anaenda kufunguliwa leo. Yaani leo ni siku ya tofauti mno. Wewe unayesikiliza maombi haya, unayesikiliza ibada hii, Mungu amekupa neema ya ajabu mno. Yaani amekupa neema ya ajabu mno pale ulipo. Yaani umpigie Yehova makofi pale ulipo. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Tuangalie Yeremia sura ya kwanza na mstari wake wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nalibeba neno nimekuweka kuwa. Nalibeba tu neno nimekuweka kuwa. Hilo neno nabii mimi naliacha wa mataifa. Maana yake Mungu anasema na wewe, nimekuweka kuwa mfanyabiashara wa kitaifa. Nimekuweka kuwa mfanyakazi wa kimataifa. Nimekuweka kuwa mtu wa namna fulani wa kimataifa. Maana yake neno linasema nimekuweka. Sio kwamba mimi nimesomea uchumi, hapana. Sio kwamba mimi nimesomea kuinspire wengine wafanikiwe, hapana. Sio kwamba mimi nimesomea hichi, hapana. Mungu anasema nimekuweka kuwa mtu fulani. Umekuwa mwanasheria kwa sababu Mungu amekuweka uwe kiongozi wa wanasheria mkoa wa Tabora, TLS. Wewe unasema tu mimi nimeteuliwa kimkoa, mimi ndio kiongozi wa chama cha wanasheria mkoa wa Tabora. Mungu anasema nimekuweka kwa nyakati hizi, kwa majira haya, kwa miaka hii, kwa awamu hii, nimekuweka. Kuna vitu vitengeneze kwa wanasheria wenzio, kuna vitu vitengeneze kwenye chama cha madaktari, kuna vitu vitengeneze kwenye chama cha walimu, kuna vitu vitengeneze kwenye chama cha wafanyabiashara, kuna vitu vitengeneze kwa watumishi wenzio, kuna vitu vitengeneze kwa wachungaji, kuna vitu vitengeneze kwa manabii. Mungu anapokuinua mahali anasema nimekupanda. Niliona kuna Kolo, wewe unaogopa, unaweza kujiuliza, mbona cheo kikubwa hichi, mbona nafasi kubwa hichi, mbona kuna makolokolo humu ndani, mbona nimezungukwa na waovu?
Yes.
Sikiliza, Mungu alikuwa anajua kuna waovu humo ndani. Mungu alikuwa anajua kuna watu wasiofaa humo ndani. Mbingu inasema nimekuweka wewe uwe kichwa chao, nimekuweka wewe uwe kiongozi wao, ili upenyeshe sheria ya Bwana, ili uingize kusudi la Mungu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Kuna mwingine unaumia, unasema ningejua huyu mwanaume sijui nilitoka naye wapi. Maana yake kwao kuna mamizimu ya kutosha, maana yake kwao wanaamini uganga sana. Sikiliza nikwambie we mwanamke, Mungu anasema hivi, nimekuweka kwenye hilo kabila, nimekuweka kwenye huo ukoo, nimekuweka kwenye hiyo familia. Akimjua mama yako mkwe ni mtu aina gani, akimjua baba yako mkwe ni mtu aina gani, akimjua wifi yako ni mtu aina gani, akijua shemeji zako ni walevi namna gani, akijua una ndugu wachawi wa namna gani, anawajua shangazi wa mumeo, anaujua moyo wa mumeo, amekupanda kwa kusudi.
Amen. Amen. Amen.
Sema nimewekwa kwa kusudi la Mungu.
Nimewekwa kwa kusudi la Mungu.
Nimepewa kazi kwenye huu ukoo, kwenye hii familia, ili nimrekebishe huyu mama mkwe mwenye kisebusebu, mwenye kelele, mwenye mizimu. Mwambie mwenzio kwa Yesu kuna raha. Gonga naye kidogo, mwambie kwa Yesu kuna raha sana. Woo! Gonga na watu wawili watatu, mwambie hey, imekuwa hiyo. Amen, amen. Maana yake Mungu anasema nimekuweka. Wewe unajiuliza, ningelijua hili li jamaa, ningelijua hili li ukoo, nisingeingia. Sikiliza, mbingu inasema nimekuweka. Uwabadilishe hao Waha, uwabadilishe hao Wahaya, uwabadilishe hao Wasukuma, uwabadilishe hao Wangindo, uwabadilishe hao Wanyamwezi. Mungu amekuweka.
Amen.
Unasema kabila hili bwana ni korofi. Kwani ulikuwa mjui kabila lake? Unasema kabila hili bwana lina hasira, yaani hawa watu wa Tarime hawa wanagecha. Kwani ulikuwa hujui kama wanagecha? Ulikuwa hujui kama wanatema? Unasema kabila hili bwana ni wanagubwe, gubwe hilo hilo ni wanagubu. Yaani akisusa asubuhi anasusa mwezi mzima. Yaani kosa lake kununa ananuna yeye. Nakuwa kama mbuzi bwana. Mbuzi anawashwa yeye anataka umkune wewe. Analalamika anaenda kwenye ukuta. Sasa ujikune kimya kimya. Kuwashwa uwashwe wewe. Utulalamikie sisi. Sema Amen. Umeona sasa Mungu anaongea maneno ya namna ile. Anasema nimekuweka. Kwa wakati wako utaisoma hiyo Yeremia 4 mpaka mstari wa 10. Utaona Mungu anazungumza na zile mission za Elia. Anazungumza na mission za Yeremia. Anamwambia nimekuweka, utabomoa, utavunja, utangoa, utaharibu, alafu utajenga na kupanda. Ukisoma kitabu cha Yeremia chote utaona anazungumzia tu, mara ameenda hapa, nitakapoongelea kwa habari ya ufalme huu kubomolewa, na mimi nitaubomoa. Unaona ndio wito wake kubomoa. Nitakapoongelea kwa habari ya utawala huu kuungoa, unaona haya imewekwa kwa ajili ya kungoa. Nitakapoongelea kuvunja, utaona. Yaani ataongea hayo maneno manne kwenye huduma yake yote. Ataongea hayo. Nini ndio wito wake? Ukiniona mimi napalangana na shetani na kabana naye, ndio wito wangu. Mimi usinialike msibani wala kwenye sherehe, nikimwona shetani nitamkurupua. Usiniambie baba hapa ni msibani, yani mfiwa mama mjane nimekuangalia una mapepo, nitakurupuka na wewe. Usiseme oh baba uwe na hekima. Wewe ndio ulitakiwa uwe na hekima, usiniambie nije msibani. Ile kuniruhusu tu kuja msibani maana yake umekosa hekima, tumeitana tusione hekima. Sasa kama ulikosa hekima ukaniita msibani, mimi niweje na hekima kumtoa pepo msibani?
Unajua kabisa wito wangu mimi ni kuwafungua waliofungwa, alafu naleta msibani wapo waliofungwa. Unajua wito wangu mimi ni kuwafungua waliofungwa, nanipeleka kwenye harusi, alafu namuona bibi harusi ana madudu pale, uso wake umenikunjia hivi. Namsogelea. Tunamalizana pale pale na shela lake. Ili kama kunialika usinialike. Watu wa Tanga wanasema kama mbwae mbwae bwana. Amen, amen. Umeona? Kwa hiyo kila mmoja Mungu anasema nimekuweka, sema nimewekwa.
Nimewekwa.
Maana yake kwenye ule mtaa uliopo unaofanyia biashara, unaofanyia kazi, Mungu anasema nimekuweka. Kwenye lile eneo unaloishi, Mungu anasema nimekuweka.
Amen.
Amekuweka kwa kusudi kamili. Unasema mtaa una wachawi, amekuweka wewe uwe nuru. Ukisema tunawapa likizo wachawi, hakuna kuwanga wiki nzima, ng'o, hawawangi. Danieli aliwekwa kuwa mkuu wa waganga na wachawi. Jamaa Danieli alikuwa mganga. Sasa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yesu mwenyewe anasema tazama, kanisa limejengwa juu ya malango ya kuzimu. Kanisa gani linajengwa kwenye malango ya kuzimu? Maana yake tuna mamlaka na kuzimu. Maana yake wewe umewekwa kwenye huo mtaa, uarushe kichula chula wachawi kwenye huo mtaa. Ndio maana mimi siogopi mchawi. Wewe njoo mchawi hapa kanisani kwangu shiriki, sema wewe ni shemasi umetoka kwenye kanisa si nini nini simblisi huko na kuleta madhabahuni, njoo kae. Alafu madhabahu yenyewe ndio itakupembua. Mimi nakusogeza tu. Umezoea kukaa madhabahu kwenye madhabahu zingine, njoo kae kwenye madhabahu ya hapa. Ndio utajua simba aliye wa kabila la Yuda yukoje. Ukiona tukita kikali kikaliki ujue tayari. Asiye sawa akai. Sema nimewekwa kwa kusudi la Mungu.
Nimewekwa.
Nimewekwa kwa kazi ya Mungu. Umeona hapo Yeremia anaongea maneno hayo. Hivyo hivyo utaona kwenye Isaya 49 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Niende haraka haraka nikuombee. Isaya 49 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nisikilizeni. Ameanza hivyo. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Isaya anasema ana wito, calling of God, tokea tumboni. Kwenye tumbo la mama yake amemtaja jina lake. Maana yake hilo jina unaloliona, Mungu alikuita wewe ni nabii tangu tumboni. Alikuita wewe ni mchungaji tangu tumboni. Alikuita wewe ni mfanyabiashara tangu tumboni. Alikuita wewe ni mwanasheria tangu tumboni. Alikuita wewe ni mheshimiwa waziri tangu tumboni. Hawa wengine wanaokuteua, wanaokuchagua, wanayadhihirisha na kuyathibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona mimi nasoma kwa kurukaruka kuokoa muda. Mstari wa 5 anasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Sema nimepata heshima. Rudia tena, nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu Yehova amekuwa nguvu zangu.
Nimepata heshima mbele za macho ya
Maana kumbe nguvu zetu sio matobolwa, nguvu zetu sio kamongo, nguvu zetu sio madulo, nguvu zetu sio kuhe, nguvu zetu ni Bwana. Sema ni Bwana ambaye ni Yehova.
ni Bwana ambaye ni Yehova.
Niende kwenye kitabu cha Matendo, twende kwenye kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Nataka nimalize hapa. Nikwambie kitu. Kwenye maisha tulionayo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6, nitasoma kama ambavyo imeandikwa. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Umeona? Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Umeona? Paulo anamwambia Timotheo, imani ulionayo, wito ulionao, huduma ulionayo, Ilianza kukaa kwa bibi yako Loisi. Bibi yako alipomzaa mama yako Eunike, ikahamia kwa mama yako Eunike. Mama yako alipokuzaa wewe Timotheo, ikahamia kwako. Lakini ili ile karama, ili ule wito, ili ile huduma, ili ile kazi uianze, inahitaji mikono ya baba yako wa kiroho, ambaye Paulo anajitaja kwa kuwekewa mikono na mimi baba yako. Maana yake ndio kusema nini? Ukimuona Elisha anafanya vizuri, ujue nyuma yake ana baba yake anaitwa Elia. Ukimuona Samueli anafanya vizuri, ujue nyuma yake ana baba yake anaitwa Eli. Ukimuona Paulo aliyekuwa Sauli, ujue ana baba yake anaitwa Anania. Amen, amen. Maana yake walikuwa na huduma. Paulo ukimsoma kwenye Wagalatia anasema nilikuwa na huduma, ila nilizaliwa kwenye dini ya baba yangu, nikashika mapokeo ya baba yangu, nikaenda hivyo. Lakini Yesu aliponitokea, ametokewa na Yesu. Paulo anasema, kumbuka Yesu ni Mungu. Yesu alipomtokea akaongea naye, akampa maelekezo, akawa kipofu. Paulo siku anaomba, amejifungia ndani, anaona kwenye maono, sio ndoto, vision, kwenye maono. Akiwa kwenye maono anaonyeshwa mtu anaitwa Anania. Naye Anania yupo huko, hamjui Sauli, anamjua Sauli ni muuaji, anajua Sauli ni mtu asiyefaa, anajua Sauli ni baladhuri, anajua Sauli ni mtu katili. Anaonyeshwa naye maono, anamuona Sauli, anashangaa. Ghafla akiwa kwenye maono anagongewa hodi. Kuna watu wanakuja kumchukua, anamwambia tumekufuata tukupeleke kwa Sauli. Anasema yeye nafwa. Mungu anamwambia usiogope, haufi. Unaenda kumzaa katika Kristo, kwa maana yeye ni chombo changu, nimemteua nitumikie. Anasema Mungu wewe umjui. Anania anamfundisha Mungu, anaambia Mungu wewe umjui, pale alipo ana barua ya kuja kutukamata atuue. Anasema nimekutana naye, nimeuona huo waraka, nimeugeuza moyo wake ili awe chombo changu anitumikie. Nasema Mungu augeuze moyo wako uwe chombo chake umtumikie kwa jina la Yesu. Maana yake Anania akaanza kubisha. Hapo nilijifunza kitu kingine, nitakufundisha kesho Jumatatu, nitakufundisha Jumatatu na Jumatano na Ijumaa, kwamba tabia yako inaweza ikazuia mtu anayetumwa na Mungu asikutane na wewe. Tabia yako inaweza ikazuia baraka zako. Tabia yako inaweza ikazuia malaika waliotumwa kwako. Tabia. Watu wengi wamemuomba sana Mungu, lakini hawajakutana na Mungu wala mjumbe wa Mungu kwa sababu ya tabia. Tabia imekuwa ukuta. Anania anabishana na Mungu kwa sababu anajua uovu wa Sauli, anajua tabia ya Sauli, anajua uuaji wa Sauli. Mungu anamwambia hapana, Anania anagoma. Maana yake muda mwingine kuna vitu vinakwama kwenye maisha yako kwa sababu ya tabia ulionayo. Badilika tabia yako. Muombe Mungu augeuze moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hadi Anania anakuja kukubali, ndio Paulo anazaliwa. Paulo baba yake wa kiroho sio Yesu moja kwa moja. Ingawa alikutana na Yesu akamwambia huyu mtu namjua, ataleta dharau kwa wengine, lazima nimzae kupitia mwanadamu, ndo akamzaa kupitia Anania. Anania akaenda kumuombea kwamba Anania alivyokutana na Sauli ilikuwaje. Na baada ya Sauli kumwekea mikono, Anania kumwekea mikono Sauli, akafunguliwa macho, akamtumikia.